Na wachuuzi na wafanyabiashara katika soko la Gikomba wamewapongeza Rais William Ruto na kinara wa Azimio Raila Odinga kwa kukubaliana kuwa na mazungumzo, hivyo kusitishwa kwa maandamano ambayo yamekuwa yakishuhudiwa katika maeneo tofauti nchini. Wafanyikazi hao wanadai kuwa wamepata hasara kubwa wakati ambapo maandamano yamekuwa yakifanyika. Vilevile wameomba serikali kuangazia ushuru unaotolewa kwa wale ambao wanaleta bidhaa za uuzaji nchini, wakisema kuwa ushuru huo umeongezeka hata zaidi.
Ningependa kushukuru serikali kwa vile ambapo wameelewana. Kwa upande wa opposition na serikali, rais wetu tunashukuru sana kwa sababu sasa maandamano ikiisha, kazi itafanyika kwa usalama, kila mtu atakuwa kazi. Wakenya wengi zaidi ya milioni 8 Kenya mzima, kwa sababu hii sekta ya mtumba iko town zote Kenya mzima. Tunashukuru kwa sababu kila mtu atakuwa na nafasi ya kufanya kazi bila kutegemea mtu yeyote.
Soko ya Gikomba ni kama iliisha tangu mambo ya moto ikuje, soko tuliagizwa itatengenezwa, na mpaka saa hii tunasubiri hiyo soko na hatuoni. Saa hii tuko desperate, wengi hawana kwa kuuzia mzigo. Tunamuomba Mr. Governor, tafadhali tuite utueleze kunaendaje, sababu hatuonangi wenye tunatuma warudisangi ripoti vile kuite, hata sisi tukunje tusikie vile mnasema. Mr. Kuria wetu minister, tafadhali tuangalie na macho ya huruma tafadhali. Sasa tutaomba Samuel Ruto, our president, tunajua anatusikianga juu tunajua ni asura ametoka hata yeye mahali tuko sasa. Sasa tunaweza omba yeye tu atusikize na atuangalie tu na ajue vile hii njute ya mtumba inaweza punguzwa kidogo. Hatusemi atutolee, tunaomba tu ipunguzwe.
Aliyekuwa rais wa Marekani Donald Trump sasa ni mshtakiwa.